Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, as you already know, mtazamaji wa Mbengo TV, kama kawaida yetu ni watu ambao tunakupa updates mbalimbali ambazo zinaendelea kutrend na pia tunafanya exclusive interview, yani mambo yote mazuri utayapata hapa hapa ndani ya Mbengo TV. Leo tuko na msanii fulani hivi ambaye ni chipkizi, yani msanii ambaye anafanya poa sana kwenye tasnia nzima ya burudani. Okay, unaitwa nani my dear?
Yeah, kwa jina naitwa NickByser.
Hiyo ni Kibaisa, unajishughulisha na sanaa ya mziki ya aina gani unafanya?
Nafanya mziki wa Bongo Flava ambao umemuunganisha kuna Afropop, Zuku, Kwaito. Yeah.
So mziki mgumu hapana?
Ingawa tuna uwezo wa kufanya lakini sibezi sana huko. Naamini kwa Bongo Flava.
Sawa. Niambie historia yako fupi ya muziki.
Naitwa NickByser. Ni msanii upcoming wa mziki wa kizazi kipya. Nimeanza mziki ilikuwa 2016. Ndio safari yangu ambayo serious ya mziki nilianza. Katika kupigana pigana kule kuna changamoto nyingi zipo hapa na pale, ila mpaka hapa nilipofikia namshukuru Mwenyezi Mungu, kuna vingi nimejifunza na kuna uwezo pia umeongezeka tofauti na awali. Unajua unapokuwa mwanafunzi unaanza la kwanza, unapofika la nne hauwezi ukawa kama ulivyoanza la kwanza. Kwa hiyo na kihatua namshukuru Mwenyezi Mungu nimekifikia. Ndio
Okay, na muziki wako unaufanyia wapi zaidi? Uko Dar es Salaam, uko nje ya mji ama ni vipi?
mziki wangu naufanyia hapa hapa Dar. Yeah.
Maskani yako ni wapi?
Mi ni maskani yangu sana Tabata. Yeah.
Sawa. Na vipi, uko chini ya management yoyote? Tuambie, tudadavulie kiurefu zaidi tupate kufahamu muziki wako. Upo chini ya management ama uko chini ya record yoyote ile? Kuna watu ambao wamekusaini na vitu vingine kama hivyo?
Swala la management kwa sasa sina. Ila wakati naanza mziki nilikuwa napata supporter kwa nilipata bosi akawa ananisimamia. Kwa bosi alikuwa kidogo ni mtu wa nje. Kwa alivyokuwa ananisupport, alikuwa anisupport ila mimi ndo napambana kwa kila kitu. Hakuwa kama ameni manage yani ameniandikia mkataba, ila alifanya kama kunisaidia. Umeona? Siku zilienda zilienda, mwisho wa siku alipata safari ghafla ya kurudi kwao. Kwa ndipo pale safari yangu tena ikaja kuwa ngumu ya mziki. Nashukuru Mungu kama ningeendelea kuwa naye sidhani kama leo ningekuwa hapa. Maana hata ukitathmini sasa hivi tayari unaweza ukapiga mahesabu mwaka 2017 na hii 19, hata muonekano wangu tofauti kutokana na changamoto nilizokuwa nikipitia za maisha baada ya kuwa niko mbali na uongozi.
Sawa. Kama ambavyo umeniambia, si ndio, kwamba wewe ni msanii chipukizi, ni msanii ambaye ni upcoming, ndio unakuja kwenye game namna hiyo na nyapia nyapia. Hebu basi tupe radha yako, tupate kufahamu. Sikisikii sauti nijue kabisa ni sauti ya bwana fulani hivi.
Siyo dini kabila, ni upendo wa dhati, nimeumbwa kupenda, nimpende yeye, ila hana fadhila, moyo kaweka kwa handaki, ili mimi nikonde kwa mapenzi.
Sio dini kabila, ni upendo wa dhati, nimeumbwa kupenda, nimpende yeye, ila hana fadhila, moyo kaweka kwa handaki, ili mimi nikonde kwa mapenzi yake.
Yeah, asante. Yes, mtazamaji wa Mbengo TV, nadhani sasa hivi tumeelewana tunavyosema tunaongea na msanii wa Bongo Flava. Hebu niambie, ni msanii ambaye uko vizuri, unaimba vizuri, changamoto ambazo umezifikia, tunajua kuna wasanii wakubwa sana, na vipi kuhusu support yao? Vipi wanakusupport, wanakupush na vitu vingine kama hivyo? Ulishawahi kuomba collab, inakuwaje?
I say Kiukweli ndo maana mtu kiukweli mpaka sasa hivi mimi mtu akivimba simlaumu sana kwa sababu ya changamoto ambazo mtu anakuwa anaziona. Kuitafuta brand ni kazi sana, kutafuta brand. Kwa hiyo nilishawahi kuwafuata watu nikawaomba nisaidie, umeona? Kwa hiyo kuna ugumu kiukweli, kuna changamoto nyingi, kuna changamoto nyingi sana.
Ah, bro, mbona kama unajifunga? Hebu funguka bana, ilikuwaje? Mtu anakuwa anakukatia simu au ni vipi?
Yaani una uwezo wa kumfuata kwa mfano msanii mkubwa au mtu yote mkubwa akusapoti. Yaani akishaona tu naonesha dalili ya kuhitaji supporter, yani moja kwa moja hapo anakukwepa. Umeona? Kiukweli ile hainivunji moyo, mimi nakutana nazo hizo issue sana. Sisi na huenda sio mimi tu, huenda ni wengi chipkizo wanakutana nazo hivyo vitu. Kwa ile mimi hainivunji moyo na kama inanizidisha starter vile kukimbia, unajua? Ili kesho na mimi nikipata brand yangu maybe naweza, siwezi nikawa kama wao, lakini tajitahidi niweze kuwa nashika watu mkono kinamna gani.
Okay, sawa, yeah. Tukiachilia mbali hizo changamoto ambazo unazipitia, lakini pia mziki ambao unaofanya kwa sasa hivi, hebu niambie una ngoma ngapi ambazo ziko mtaani kwa sasa hivi?
Mpaka sasa hivi na nyimbo 3. Ila katikati hapa ndo nilikuwa na break baada ya kuwa mtu aliokuwa ananisupport sipo naye. Kwa nikawa na break takribani mwaka na miezi. Mwana ndo sasa nimetoa nyimbo.
Na okay, nyimbo zako zinapatikana kwenye una mitandao yote ya kijamii ambazo unazitupia humo ama ni aje? Mtazamaji wa Mbengo TV akitaka kukufahamu na kukusikia vizuri zaidi anaweza akakupata wapi?
Ni rahisi. Instagram natumia NickByser TZ na YouTube pia natumia NickByser. Hivyo hivyo unaweza ka Google jina langu NickByser, utaona orodha ya nyimbo zangu nilizoweza kuupload. Umeona ya.
Kuna msemo ambao unasema ama kuna vitu ambavyo kwa sasa hivi vinaaminika ya kwamba msanii bila management inakuwa aisee, inakuwa kama haijakaa poa sana, lakini wewe ni moja kati ya wasanii ambao hawana management yote. Ugumu unakuja wapi ama ni changamoto gani ambazo unazipata pasipokuwa na management, ama unaonaje kwa upande wako bila management nini ambacho kinakwama?
Changamoto zipo. Cha kwanza, msanii kama hauna management, heshima inakuwa popote pale unapoenda, heshima inakuwa si ile stahiki. Kuanzia studio, umeona, kuanzia video director na hata media katika namna ya kupushi nyimbo yako, heshima inakuwa si ile stahiki. Ila kiupande wangu mimi sina meneja, na kitu nilichojipanga kwamba nimewateua washikaji ambao wanaonisupport bana, wewe utashika wadhifa fulani, wewe utashika wadhifa fulani, maybe kutengeneza heshima kati yangu mimi. Ya, kwa namna hiyo, na namshukuru Mwenyezi Mungu kupitia hilo mambo yangu yanaenda, napambana, muziki wangu unasogea, nakomaa. Yeah.
Hongera sana, naona ni moja kati ya vijana ambao hawajakata tamaa. Changamoto zimekuwa nyingi, lakini naona kama mziki upo kwenye damu au uko kwenye mifupa. Ya, naona upo kwenye mifupa kabisa. Tukiachana na hayo, na vipi kuhusiana na ngoma yako unavyoipeleka kwenye media mbalimbali, wanaipokeaje? Nyie watu ambao mnachipukia, mnakuwa mnapokelewaje na watu wa media na vitu vingine kama hivyo?
Kama nilivyosema, kwa watu wengine au kwa upcoming wengine wasiokuwa na msingi ambao kwa wamejiwekea. Unajua muziki sasa hivi umekuwa ni target, uwe na target afu na akili, utumie akili namna gani uweze kuufikisha kwa jamii na kuwafuata watu. Umeona? Kwa hiyo kiupande wangu mimi kuna changamoto, lakini sidhani changamoto ninazozipata mimi ni sawa sawa na upcoming ambaye hajawatenga watu hata marafiki yake wa karibu kuwateua kama mameneja, yani kama kusimamia kazi zake. Kiukweli mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, napoenda media huwa tayari kuna watu wanatengeneza njia, na napofika mimi vile vile tayari watu walishaitengeneza mazingira fulani.
Okay, kwa una connection jamani, mjini ni connection.
Okay, mtazamaji wa Mbengo TV, hebu tuambie kuhusiana na kama ambavyo umesema kuhusiana na muziki wako na historia yako kifupi, na sasa hivi una project gani ambazo zinaendelea? Pia utuambie vizuri zaidi, kuna show yoyote ambayo unafanya ama kuna show ambazo unafanya ile kinyumbani nyumbani na vitu vingine kama hivyo?
Kiukweli sijaanza kufanya show, na kwa sasa show nilikuwa naona niweze kuitengeneza kwanza brand. Naweza kufanya kitu afu kikawa bado kinaonekana loko. Umeona? Kwa hiyo mimi na wenzangu tunapambana sana, tunatamani sana angalau hata hizo 5,000 elfu ngapi tuweze kuzipata kwa sasa hivi, lakini itatukawiza kutukuza. Umeona, itatukawiza kutukuza. Kwa hiyo tunapambana tuweze kufikia kuwa wakubwa, tunapambana tuweze kuwapata watu wakubwa waweze kutusimamia ili kesho tuweze kufanya vitu vikubwa. Tukianza kufanya vitu vidogo kwa sasa hivi, basi kesho tutaendelea kufanya vitu vidogo. Umeona? Kwa hiyo ninachopigania mimi na wenzangu ni kuitengeneza ndogo kuwa kubwa. Tunaamini katika imani yetu sisi tuna uwezo wa kufanya vitu vikubwa.
Sasa twende kwa wale wasanii wakubwa ambao wametoka alafu design kama wanavimba, si ndio, na wanakuwa wanakata simu na issue nyingine kama hizo, una nini cha kuambia? Hebu funguka kidogo ni nini ambacho unataka kuambia, yani watumie message alafu sisi kama Mbengo tunakuwa tunaisend namna kama hiyo.
Kiukweli mziki sasa hivi ulivyo, wasanii inabidi tubebane. Na inabidi tubebane. Hasa kama wewe ulishapata mwanya, ushakuwa na fan base kubwa, inabidi uwasaidie walioko chini wasogee. Tuwe kama wa Nigeria huko, umeona? Unajua wa Nigeria wanabebana sana, wanasaidiana. Ndio maana ukienda Nigeria heshima yao ni moja wao. Hakuna kwamba huyu hapa yupo hivi, hakuna hata mambo ya utimu kule. Unaona? Kwa hiyo ilibidi sisi tuweze kubebana hivyo. Wasanii wakubwa waweze kuwashika wasanii wadogo. Umeona? Waangalie bwana, huyu hapa ana uwezo, huyu hapa hivi na hivi, asogee. Umeona? Kiukweli kama mfano kama mimi najitahidi kufanya vitu, najitahidi kuimba, najitahidi kufanya vitu vikubwa. Lakini bila kukutana na mtu mkubwa, bila kusapotiwa na mtu mkubwa, kuna ugumu. Yani nitajitahidi kufanya, kuna watu wa mtaani ndio watakuwa wanaona da, jamaa anaweza, ni wachache, jamaa anaweza sana. Bila kuaminishwa kupitia mtu mkubwa bado itakuwa kuna changamoto. Umeona? Kwa wasanii wakubwa wafungue mioyo, watupokee wasanii wadogo ambao tuna uwezo.
Kwako wewe kama msanii na mtu ambaye unaujua mziki, unaonaje mziki anaofanya Diamond, lakini pia unaonaje mziki ambao anafanya Harmonize?
Kiukweli mziki bana, wale majini,
Au unataka kusema upo timu gani?
unajua mziki uko hivi. Wale Harmonize ni genius, Diamond ndio baba wa magenius. Kwa hiyo kiukweli mziki mi naona umezidi kuwa na wigo mpana. Umezidi kuwa na wigo mpana na watu wanafanya vizuri sana sana sana. Kiukweli pamoja na Harmonize kufanya makubwa, bado Diamond yuko pale pale na Harmonize vile vile ni msanii mkubwa. Kwa hiyo mimi kiukweli mziki unanihamasisha sana, na mimi naomba Mwenyezi Mungu light ningepata nikashikwa mkono maybe na mimi nikakuzwa kama alivyokuzwa Harmonize. Umeona?
Yes, NickByser. Hebu mwambie mtazamaji wa Mbengo TV kama anataka kukupata, ya, kwa sababu kama umesema ambavyo hauna management na msanii akijitangaza kwamba ana management, so yeye uko free, kama mtu yuko serious mnaweza mkafanya kazi, si ndio? So kama mtu akitaka kukupata NickByser, anakupata wapi?
Kiukweli napatikana, una email yangu www.nickbyser.gmail, unanipata pale. Na ukiingia Instagram una DM vivyo hivyo. Namba yangu ya simu 07 12 16 48 73.
Na Instagram unatumia jina gani?
Natumia NickByser TZ.
Okay. Sawa, ndo kumpata NickByser, unaweza kumpata Instagram, unaweza kumpata email kwenye email, lakini pia ametaja namba yake. Unaweza kurudi namba yako tafadhali?
07 12 16 48 73.
Okay, mtazamaji wa Mbengo TV, leo tulikuwa na NickByser, ni underground ambaye ana struggle sana, lakini pia anafanya poa. Akiachana na kustruggle kwake, ni kijana ambaye anaujua vizuri tu mziki.